إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwombea ziada rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa munasaba wa masiku haya yenye kufuatana katika masiku ya siyam na yale ambayo yamenukuliwa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na matukio ambayo yalitokea katika wakati kama huu, nimehisi kama sitatenda haki kwa nafasi yangu kama dai kuto kusema chochote kutokana na masiku haya bora. Kwa nikaona tutumie fursa ya muda huu mchache kueleza chochote kwa mukhtasari, ili waja wa Allah wapate chochote kitakachoweza kuwasaidia katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya masiku haya. Haya masiku, yani usiku ambao tunaanza kuzungumza leo, ambao ni usiku wa mwezi 10 katika mwezi wa Al-Muharram mwaka 1446, ambayo inafanana na tarehe 15 mwezi Julai, mwezi wa 7 mwaka 2024. Ni usiku wa Jumanne, manake leo tupo kwenye Jumatatu usiku, tunaamkia kesho Jumanne. Hii ni siku ya Ashura, miongoni mwa siku ambazo tarikhi al-basharia imenukuu baadhi ya matukio mazito sana katika tarehe hii, na tutataja baadhi ya matukio katika kalima hii wajiza biidhnillahi wa tawfiqi. Tunaondokea katika hadithi ambayo ametaja al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhima fi sahihayhima min hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Hadithi anaisimulia Abdullah ibn Abbas, radhi za Allah ziwe juu yake yeye na baba yake. Qal, amesema qadima an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-Madina faraa al-yahuda tasumu yawma Ashura. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia katika mji wa Madina akawakuta Mayahudi waliokuwa wanaishi katika mji wa Madina wanafunga siku ya Ashura, siku ya 10 katika mwezi wa Al-Muharram. Faqala ma hadha, akasema alayhi salatu wassalam kuwauliza wale wakazi wa mji wa Madina katika Mayahudi kwamba hiki kinachoendelea ni kitu gani? Qalu, wakajibu hadha yaumun salih, hii ni siku tukufu. Hadha yaumu najja Allahu bani Israil an aduwwihim min aduwwihim, hii ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwaokoa Bani Israil kutoka katika mikono ya adui yao ambaye ni Firaun alayhi la'natullah.
Fasamahu Musa, basi Musa kwa kuweka kumbukizi la tukio hilo akawa anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufunga. Qal, alipoambiwa maneno hayo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, naye akasema fa ana ahqqu bi Musa minkum, mimi nina haki zaidi na Musa kuliko nyinyi. Sawa? Kwa sababu yeye ni mtume na mimi ni mtume, lakini yeye ni katika ulul azmi min ar-rusul na mimi ni katika ulul azmi min ar-rusul, lakini yeye ni katika koo ya Bani Israil ambao chimbuko lao wanatokana na babu yao Nabii Allah Ibrahim, na mimi pia ni babu yangu. Sawa? Kwa hiyo mimi kwenu nyinyi juu ya Musa, mimi nina haki zaidi na Musa kuliko nyinyi. Aliposema hayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fasamahu wa amara bisiyami, akafunga yeye mwenyewe siku ile ya Ashura, alafu akaamrisha masahaba wake wafunge. Na imekuja hadithi kama hii ambapo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alitoa wito kwa masahaba wake, faman aftara minkum faman asbaha minkum saiman falyutimma sauma, aliyopambaukiwa leo hii asubuhi amefunga basi atimie somo yake. Waman aftara minkum muftiran falyumsik, ambaye ameamka asubuhi amekula basi ajizuie kuanzia sasa hivi, fa inna al-yawma yawmu Ashura, kwa sababu leo ni siku ya Ashura. Akadumu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika kufunga saumu hii ya Ashura kwa sura hii ya wajibu ndani ya mwaka mmoja, ndani ya mwaka mmoja. Huu mwaka uliofaradhishwa saumu ya Ashura, mwaka uliofuata wa pili Allah subhanahu wa ta'ala akafaradhisha saumu ya Ramadhani. Ikawa ule ulazima wa kufunga Ashura umeondoka na umebakia ulazima wa kufunga Ramadhani. Ikawa kufunga saumu ya Ashura ni khiari, kwa mtu anayetaka anafunga, kwa mtu asiyetaka anaacha. Tunaelewana? Kwa mtu ambaye anataka kuacha anaacha. Aliendelea na hali hii mpaka ilipofikia mwishoni mwa uhai wake. Masahaba baadhi yao walikwenda kumsemesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kwake yeye mwenendo wake anakwenda kinyume na Mayahudi na Manasara, lakini mbona hii saumu anashirikiana nao kwenye kufunga siku ya Ashura? Akasema alayhi salatu wassalam, la in baqitu ila qabil la sumanna tasua, wa fi riwaya la sumanna tasi', kama nitawafikiwa na Allah kubaki mpaka mwaka ujao nitaanza kufunga mwezi 9, yeye mwezi 9 na mwezi 10. Lakini Allah jalla wa ala hakumwafikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kubaki, akadirikiwa na mauti kabla hajatekeleza takwa lake hili. Wakaja kutekeleza masahaba wake baada yake, ikawa wanafunga Tasua na Ashura. Umeelewana vizuri mpaka hapo? Kwa hiyo ikawa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufunga saumu ya Ashura ni mwezi 9 na mwezi 10. Wakaja baadhi ya ahlul ilmi wakaangalia illatul hukm wa hiya mukhalafatu alyahuda, ila ya hukumu ya kufunga 9 na 10 ni kwenda kinyume na Mayahudi. Kwa kama ila yake ni kwenda kinyume na Mayahudi, inawezekana ikapatikana kwenye kufunga mwezi 10 na mwezi 11. Wakaona kwamba namna za ufungaji wa saumu ya Ashura zipo sampuli ngapi? Tatu. Kuna kufunga siku ya Ashura yenyewe kwa sababu hiyo ndio asili, lakini ikaja kaifia ya pili kufunga Tasua na Ashura kama ulivyoona kwenye hadithi. Lakini ikaja kaifia ya tatu kufunga Ashura na hadi Asha kama ulivyosikia kwenye haya maelezo. Na haya maelezo ambayo ya kuonyesha kufunga Ashura inawezekana ukafunga kwa sampuli hizo, ameyataja al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi ta'ala alayhi na wengineo katika ahlul ilm. Kwa sura ya kufunga saumu Ashura ina kaifia ngapi? Tatu. Ima mtu afunge Ashura yenyewe peke yake, au afunge Tasua na Ashura, au afunge Ashura pamoja na hadi Asha. Nini fadhila kufunga hii saumu hii? Yamekuja maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siyamu yaumi Ashura ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata alqabila, kufunga siku ya Ashura na taraji kwa Allah tabaraka wa taala atasamehe madhambi madogo madogo ya mwaka mzima ujao. Tumeelewana vizuri? Hii ni fadhila kufunga saumu ya Ashura, na hili ndilo ambalo tumenukuu kutoka katika mafundisho sahihi ya dini yetu ya Uislamu, kwamba waliadhimisha siku hii tukufu ya kuokolewa Musa alayhi salam kutoka katika mikono na Bani Israil kutoka katika mikono ya Firaun alayhi la'inullah.
Wakafunga kwa ajili ya kuadhimisha siku hiyo. Sawa? Hapakunukuliwa ibada nyingine yoyote kwa munasaba huu, sio ya furaha wala sio ya majonzi.
Naam.
Tukibakia kwenye kadhia hii ya saumu, hasa kwa wakati huu tunaozungumza, yani mwaka huu 1446, mwaka huu 2024, mwezi wa MUHARRAM, katika mwaka huu ni kwamba pameambatana ndani ya masiku haya idadi ya saumu ambayo Allah akikujalia kuwafikiwa kuifunga ifunge, kwa sababu afdalu siyami baada shahri Ramadhan siyamu shahri llahi al-Muharram, kufunga bora baada ya kufunga Ramadhani. Ukiondosha kufunga Ramadhani, saumu bora ni kufunga katika mwezi wa MUHARRAM ambao ndio tuko nao. Na wakataja ahlul ilmi, kwa nini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameonyesha saumu bora baada ya Ramadhani ni kufunga mwezi wa MUHARRAM, lakini yeye alikuwa anafunga zaidi mwezi wa Shaaban. Katika hadithi ya Ummul Mu'minin Aisha, hakukamilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam saumu ya mwezi mzima isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani, na akuwa yeye mwingi wa kufunga kama alivyokuwa anafunga sana katika mwezi wa Shaaban. Wakaweka jamu baina hadhihi al-adilla baadhi ahli al-ilmi, wakasema kufunga kule alipokuwa anafunga sana Shaaban ilikuwa kabla hajajulishwa ubora wa saumu katika mwezi wa Al-Muharram. Ubora wake huu umekuja kujulishwa kwake mwishoni mwa uhai wake. Kwa hakutamaka ni kuweza kutekeleza ibada hii ya kufunga sana katika mwezi wa Al-Muharram, pamoja na kukiri kwamba saumu bora baada ya Ramadhani, saumu ya sunna ni ile ambayo inafungwa katika mwezi wa Al-Muharram. Ziangalie siku hizi ambazo bora kabisa zinafuatana kwa ubora wa uliokuja kwenye hadithi hii. Leo ilikuwa ni siku ya Jumatatu, ni Tasua. Kesho ni siku ya Alhamisi, Jumanne, ambayo itakuwa ni Ashura. Kesho kutwa ni siku ya Jumatano, itakuwa ni hadi Ashara. Kwa yale maelezo unaweza kufunga 9 na 10, 10 na 11, au ukafunga zote tatu, si ndio? Hiyo itakuwa Jumatano. Alhamisi ni siku ya saumu ya sunna, siyamu yaum al-ithnain wal khamis, sawa, ambayo itakuwa ni mwezi 12, sawa. Ijumaa yanaanza masiku meupe, mwezi 13, mwezi 14 na 15, itakuwa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, sawa. Siku ya Jumatatu itakuwa ni siku saumu ya sunna, siku ya Jumatatu. Unaona masiku yalipotangulizana, unaanza leo Jumatatu unaishia Jumatatu ijayo, siku 8 mfululizo, katika mwezi ambao ni bora kufunga saumu ya sunna kuliko mwezi mwingine wote. Hili ni kwenye ibada ya saumu na mambo mazuri yanayofanywa kwa mujibu wa sunna sahiha za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya mwezi huu wa Al-Muharram. Lakini ilipitikia kadari ya Allah tabaraka wa taala, kama alivyojalia siku hiyo Musa na Bani Israil waliokoka kutoka kwenye mikono ya Firaun, ndio siku aliyokadiria Allah tabaraka wa taala kufa, kuuawa Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Qaddara Allah ma shaa fa'al. Naam. Allah kama alivyomuokoa Musa alayhi salam katika siku ya mwezi 10 Ashura, ndivyo ambavyo alikadiria auawe Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma katika siku hii hii ya mwezi 10. Tayeb. Kwenye upande wa kuokolewa Musa, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametusinishia sunna ya kuadhimisha siku hii kwa kufunga saumu kwa maelezo ambayo tayari yametangulia. Sawa?
Naam.
Tayeb. Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametusinishia nini kwa munasaba wa mauaji ya Hussein ibn Ali ibn Abi Talib katika masiku haya matukufu? Kasunisha kitu gani? Naam. Hakukuwa na mafundisho yoyote sahihi kutoka kwenye Qur'ani wala kutoka kwenye Sunna ya jambo lolote katika maombolezo kwa munasaba wa kifo cha yoyote awaye, sio Hussein ibn Ali peke yake. Ipeleka vizuri.
Naam.
Naam. Ittakhadha qaumu Shia hadha almusim wa hadhihi alayam ayyam ma'tam, wamechukua mashia siku hizi tukufu ni siku za majonzi, siku za simanzi, Siku za maombolezo kwa sababu ya mauaji ya Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu katika mwaka wa 10 Hijiria, katika mwaka wa 60 Hijiria, katika mwaka wa 60 Hijiria aliuawa Hussein ibn Ali ibn Abi Talib na mtu ambaye amebashiri kumuua moja kwa moja anaitwa Ibn Dhiljawshan. Sawa? Na lakini mauaji ya Hussein ambaye ameuawa radhiallahu ta'ala anhu dhulma, ameuawa kwa dhulma, hayakuweka sheria yoyote, sio ya furaha wala sio ya huzuni. Naam. Siku hii si tuna munasaba wa ibada ya saumu kwa sababu ndio siku aliyokolewa Musa. Hapakuwa na munasaba mwingine wote wa ibada, sio ya furaha wala sio ya huzuni katika tukio hili. Na kama ingekuwa kuuawa mtu mtukufu ni sababu ya kuleta maombolezo, sababu ya kuleta huzuni, sababu ya kuleta hali ya kuonyesha una takasuri fulani, basi ingekuwa mwenye haki kwenye hilo kati ya mtoto na baba alikuwa na haki zaidi ya Ali ibn Abi Talib kama Hussein, kabla Hussein ibn Ali. Naam. Nani bora kati ya Hussein na Ali? Kwa nyinyi Ahlus Sunnah wal Jamaa bora Ali ibn Abi Talib. Wanaweza wakaongopa Mashia kwa kusema nao pia kwa wao bora Ali ibn Abi Talib kuliko nani? Hussein. Lakini ukweli kwa Mashia, kwa mujibu wa maelezo yao, Ali ibn Hussein ibn Ali ni bora kuliko hata babake. Naam. Vitabu vyao vinashuhudilia hilo, matendo yao yanashuhudilia hilo, kwa sababu anasema Hussein ibn Ali, wallahi haya maneno nasikia wenyewe, msikiti wa Tanga, barabara 20, msikiti wa Shia, wanafanya competition baina ya Hussein na baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baina ya Hussein na baina Ali ibn Abi Talib. Hussein baba yake ni wali katika mawali wa Allah, na mama yake pia ni katika wanawake bora wale wanne, bali namba moja katika wale wanawake bora wanne. Mtume Muhammad babake mushriki, mama yake mushrika. Ali ibn Abi Talib baba yake mushriki, mama yake mushrika. Tumeelewana? Haya, kwa vigezo hivyo Hussein na Ali nani bora? Wanafanya competition na baina ya Hussein na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asikwambie mtu kwa kuhusiana na Ali, lakini kwetu sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa waliokuwa bora baada ya mitume wa Allah ni wale makhalifa waongofu wakiongozwa na Abubakar namba moja huyo, namba mbili Umar, namba tatu Uthman, namba nne nani? Ali ibn Abi Talib. Hussein na Hassan hawaingii hapo. Sasa kama ingekuwa kwa munasaba wa mauaji ya kikatili aliyofanyiwa Hussein ibn Ali radhiallahu ta'ala anhu yanarithisha kwenye umma kuleta maombolezo, nani mwenye haki zaidi kati ya Ali ibn Abi Talib na Hussein? Kwa sababu Ali ibn Abi Talib naye kauawa. Mashia na maombolezo siku ya Ali, kifo cha Ali ibn Abi Talib? Abadan. Nani bora kati ya Ali ibn Abi Talib na Uthman ibn Affan? Sababu Uthman ibn Affan ameuawa, anaitwa shahidu dari, shahidi aliyouawa ndani ya nyumba yake. Wamemzingira masiku kadhaa kisha wakamua Uthman ibn Affan, makhawarij. Kama ingekuwa kwa munasaba utukufu, Uthman ni mtukufu zaidi kuliko Hussein. Kwa kama kuna maombolezo ya kisheria ya kidini, tungeomboleza kifo cha nani? Cha Uthman ibn Affan. Na aliyekuwa bora zaidi kuliko hao wote ni Umar ibn Khattab, khalifa wa pili katika makhalifa waongofu, naye kauawa. Kuna siku ya maombolezo ya kifo cha Ali ibn nani? Umar ibn Khattab ipo? Hakuna. Kwa hiyo kwa munasaba wa mauaji ya Hussein kuwa ni siku ya majonzi na huzuni, haya ni matendo ya kikafiri ya kishia. Naam. Hii ni moja ya alama za ukafiri wa kishia. Sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema laisa minna, laisa minna man latama al-khadud wa shaqqa al-juyub wa daa bid'awa al-jahiliya. Laisa minna, si katika sisi ambaye anajipigiza kwenye mashavu baada ya kufiwa na anapasua pasua nguo pamoja na vyombo na analeta maombolezo ya kijahilia. Haya yote matatu yaliyotajwa yapo kwa Mashia, hayapo kwa munasaba Ashura, na zaidi ya hayo yapo na zaidi ya hayo. Kama kuna wakati Mashia wanaleta taswira mbaya ya Uislamu kwa ulimwengu ni katika wakati huu, na kwa uchache kabisa kuonyesha nao umeguswa kwa mauaji ya Hussein ibn Ali.
Ibn Abi Talib, umeshindwa kuyafanya haya wanayofanya, kujipasua na kujichana chana. Eti wanasema wanatoa kafara kutokana na babu zao kufanya uzembe, kumwacha Hussein anauawa. Kwa hiyo wao wanalipiza kumwaga damu kwa sababu ya kifutio cha madhambi ya makosa babu zao. Upuuzi huo kauuliza nani? Basi kwa uchache, kwa kuonyesha leo umegusa, unatakiwa ukatoe damu kwenye hifadhi ya damu ya taifa, hospitali ya taifa pale Muhimbili au hospitali nyinginezo, kwa munasaba wa kifo cha nani? Mauaji ya Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Ni wanafunzi mnasoma Muhimbili sasa hivi kwenye hazina ya damu pale itajaa sana, kwa sababu wale waheshimiwa wale wengine wakuu wa mikoa, wengine wabunge ambao wamekumbwa na wimbi hili la ushia, wanakwenda zao kutoa damu pale kuonyesha nao wameguswa kwa munasaba wa kifo cha nani? Cha Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wa bashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tutawapeni mitihani, tutawatainini kwa vitu mbalimbali, min alkhawfi, kama vile kuwa na qalaqi ya moyo na hofu, waljui, na njaa, wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat, mapungufu ya mali, nafsi pamoja na mazao. Wabashiri sabirin, wape habari njema wenye kuvumilia, au wape habari njema wenye kujipigiza pigiza. Wape habari njema wenye kuvumilia. Je, maana yake ndio wape habari njema wenye kujitoa damu? Wape habari njema wenye kusubiri, maana yake wape habari njema wenye kujiua. Alladhina idha asabatuhum musiba, hawa ni wale ambao wanapopatwa na musiba, qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, hakika sisi ni wa Allah na hakika kwake yeye Allah tutarejeshwa. Akasunisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake pindipo anapopatwa na majanga kama haya, waseme inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma. Ukisema mwenyewe sema falinasbir walinahtasib. Ukiona mwambia mtu utamwambia falitasbir walitahtasib. Hivi ndivyo alifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini akafundisha pia, umepatwa na janga zito, msiba mkubwa, sema Allahumma ajuruni. Yani baada ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sema Allahumma ajuruni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Sawa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafundisha da'awati mbalimbali pia panapotokea munasaba kama huu, ili mja wa Allah abakie katika salama ya imani yake na salama ya moyo wake. Akasema alayhi salatu wassalam, innal aina la tajma wal qalba la yahzan wala naqulu illa ma yurdi rabbuna, hakika moyo unaingiwa na huzuni na macho yanatokwa na machozi, lakini hatusemi isipokuwa yale ambayo yanamfurahisha, yanamridhisha Mola wetu Allah tabaraka wa taala. Ikhwani fil imani, kama walivyokabili hali hii ya changamoto ya hali ya kuuawa Hussein, hawa mashia kwa kujalia ni masiku ya huzuni, basi upande wa pili wametokea watu waitwa manawasi, wamekerwa na matendo haya ya mashia, na wao wakafanya raddu fi'li, wakafanya ni siku za furaha na tawassul, wakapika vyakula kama vile katika minasaba mbalimbali ya sikukuu za kisheria, wakafanya raddu fi'li kwa mashia, faraddu al-isaata bil isaa wa huwa haram, wakarejesha uovu wa mashia kwa kufanya uovu mwingine kwa kuleta kuwa ni siku za furaha katika siku hizi za Ashura. Na hii ni katika mlango wa kuondosha uovu kwa uovu ambao uondoshaji huu ni haramu, la yajuz, haitakiwi kuondosha uovu kufanya uovu mwingine. Wallahu a'lam. Neno langu mimi ni hili, tuishie hapa. Tuomba Allah tabaraka wa taala bimanihi wa karami an yulhimana rushdana wa an yuwaffiqana sawab al-hujja fi dunya wal akhirah wa an yahfadhana nahnu wa dhurriyyatana innahu wali dhalika wal qadir alayh. Subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Muda umekwisha, hatuna nafasi ya maswali. Sawa, tosheke na haya inshallah.